Je, nikimchukua mtu ambaye hana brandi, hajawahi kufanya mishemishe zozote kama hizi za kwetu, atawezana na mimi kweli?
Kabisa. Je, mtazamaji wa Mamba TV, natumai kuwa mzima afya kabisa, na asante kwa kuweza kutufuatilia everyday kwa channel yetu ya Mamba TV. Fanya kusubscribe na comment and share ili kuweza kupata your favorite update. Fanya kutani on the notification ili kuweza kuwa wa kwanza kuona matukio yetu on YouTube na video zetu everyday na wasanii wetu kama SADY BROWN wanakuambia tomorrow is another day. Fanya cha muhimu leo na cha muhimu tunakifanya leo ni cha tunakifanya hapa na SADY BROWN, au sio bana? Inakuaje?
Safi, salamu.
Salama kabisa, kwema.
Kwema.
Harakati vipi mzee wangu?
Ziko poa kabisa.
Sasa nakuona kama vile umevaibuka, yani uoneshi dalili za stress hivi. Kuna nini mzee wangu?
Kawaida hamna stress siku hizi.
Hamna stress.
Kwa nini tuendekeze stress?
Kitu kama hicho sio? Kuna maana kwa sasa hivi ni full happy.
Ya kweli kabisa.
Kama hivyo. Kwa bana kuona kama vile mtindo wa nywele kidogo kama vile ni amazing kidogo hivi. Unafikiria nini kufanya nini?
Hapo kwenye nywele kidogo alikuwa anagusagusa.
Yeah.
Unaona wamesuka upande huu.
Kweli.
Anataka kusuka kote.
Unahitaji kusukwa sio?
Kwa hiyo nikaomba wastop kidogo tufanye kwanza.
Kama hivyo. Maandalizi ya shooting ya vipi?
Hamna, kawaida tu, muonekano unatakiwa uwe kila muda, msanii awe anaonekana vizuri.
Kama hivyo. Okay, tunakuona kabisa morning ya leo ni kama vile umeshine kidogo hivi, baadaye una mtoko nini, maana tunajuaga tena vijana nyinyi sasa.
Hamna, hakuna mtoko wote. Ni nyumbani tu leo.
Kama hivyo sio? Okay, bana umetuambia kwamba hauwezi ukawa na stress, lakini unajua mashabiki zako wanategemea mpaka sasa hivi hapa bado kuna kitu kina round kwenye kichwa chako kufuatana na mapenzi ambayo unayaishi wewe ya kuachwa achwa hivi, ama wewe ndo unaacha?
Hamna kitu kama hicho tena, kwa sababu vitu vya kuachwa sasa hivi sina tena.
Okay.
Ndo kwa maana umeona kwenye platform zangu, kwenye social media zangu nimetangaza kwamba ambaye ananipenda ataniambia tu na nitamjua, kuliko mimi kumpenda mtu tena.
Kweli. Kitu gani?
Itabidi yeye anipende afu ndo nakuja kumpenda mwishoni.
Okay.
Ndo kama hivyo.
Hivi kuliko wanawake kukuamini wewe na wewe kuamini wanawake, kipi ambacho kina percent kubwa sana kwako?
Bora waniamini wenyewe.
Bora kuamini wenyewe.
Mimi mwenyewe ni mwaminifu, ananijua.
Kitu kama hicho sio? Okay bwana, unajua hivi ni penzi la ngapi hivi kuweza kutengana na wapenzi wako?
Kutengana nao, mimi nahisi kabisa kwanza nilianza kuishi kabla na mke wangu.
Na mke.
Nilikuwa na mke kwa sababu nilioaga kipindi kile, afu tukafanya miaka miwili, nikaendaga Kongo nikakuta tayari ameshaondoka.
Okay. Kweli. Kabisa.
Bila taarifa yoyote, hajanipa taarifa yoyote.
Da.
Ya, ndo kama
Baada hapo the second penzi ama tuseme penzi la pili lilikuwa la Ashanti, si kama hivyo mzee wangu?
Ya, nahisi ndo kama hivyo.
Okay, na la tatu lilikuwa la Lilian Queen.
Ya, ambao mmejua jua sana.
Kitu kama hicho. Okay bana, yeah.
Ila umemkosa Leila.
Yeah, sorry, Leila ndo alikuwa watatu, si ndio hivyo?
Ndio.
Alafu wanne ndo Lilian.
Ya, ndo kama hivyo.
Ndio ushakuwa Konde Boy, ni ushatoka sana mtu wangu.
Sasa mimi itabidi niishi hayo maisha kwa sababu mimi ni star. Hakuna mwanamke ambaye naweza nikamfuata kwa haraka haraka na kanikataa kwa sababu
Muonekano wenyewe unajidhihirisha.
muonekano na si unajua tena mimi ni handsome boy.
Kitu kama hicho.
Ya, mwanamke ambaye naweza nikafuata kwa haraka haraka na kumwambia na kupenda, hata kama hakunipenda kwa muda ule ataniambia kwamba ananipenda kwa sababu ataniambia pale pale ananipenda kwa sababu gani? Muonekano wangu kwanza hauruhusiwi, yani hairuhusiwi mtu kunikataa kizembezembe.
Kukataa.
Ndo kama hivyo. Ndo kwa maana unakuja kuona mwishoni mapenzi yanayu, kwa sababu wanakuwa wananikubalia eti kwamba wananipenda na moyo wao hujaridhia kutokana na muonekano.
Yanayumba. Kama muonekano.
Ndo kama hivyo, lakini hajanikubali sana kivile.
Kitu kama hicho.
Yeah.
Okay, unajua kati ya mapenzi ambayo watu hawakufikiria kwamba yanaweza kuja kufikia mwisho ama kuachana, maana sisi tulikuwa tunasubiri tu ndoa ambayo ilikuwa ni penzi lako wewe na Lilian Queen, lakini mpaka sasa hivi bana kuna kitu ambacho kime hapo nyuma kidogo kimeweza kuleta gumzo ambayo ilikuwa ni yeye mtu wako kuweza kuolewa. Hivi tofauti na kitu kama hicho hapo, hivi wewe umeweza kuchukua maamuzi gani kiupande wako kama mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano, na umejisikiaje kwanza kuweza kumpoteza?
Nimeona tu ni kawaida. Kwa sasa hivi nishaanza kuchukulia kila kitu kawaida.
Kweli
Kuhusiana na mapenzi, kwa mimi nikiachwa naona ni kawaida.
kabisa.
Nikiacha mimi naona ni kawaida kwa sababu naona kama ni vya ovyo, unaona. Itafika kipindi mimi nitashindwa kumpendaga mtu kwa sababu matatizo ambayo amenikumba huko nyuma na misukosuko ya mapenzi. Kwa hiyo nitakuwa naishi kwa utapeli wa mapenzi. Na mimi sitaki iwe hivyo.
Kitu kama hicho. Yeah. Kuna maana kwa sasa hivi hapa plan yako ni ipi baada ya kuweza kuwapoteza wote hao?
Plani yangu ni kuoa sasa hivi.
Kwa
Sasa hivi natangaza ndoa. Lakini Bado sijampata wa kumuoa, lakini ndoa ni siku hizi.
Ni siku hizi. Ila bado hujampata.
Sasa ambaye ananipenda hawai chapu kwa sababu niwahi kuoa.
Kitu kama hicho. Kitu kama hicho. Okay bana, SADY BROWN anakuambia bana, kama unampenda waia nafasi, maana bana nafasi imebaki chache. So unajua tena bonge la Gentleman and some boy ya kidume lijali anakuambia bana anataka kutangaza ndoa lakini bado hajampata kumuoa. Kwa hiyo yeye kwake ameshaandaa ndoa na hajampata mtu, ina maana kwamba ana uhakika kwamba siku yote ile tu mwanamke atajileta. Cause kama unampenda basi jitokeze mapema, maana nafasi imebaki ndogo. Si ndio kama hivyo mtu wangu?
Nahisi hivyo.
Okay, hivi tukisema kwanza kwa upande wa Lilian hivi waga unawasiliana naye tokea olewe?
Sijawahi hata mara moja.
Vipi mume wake unafahamiana naye ama nilikuwa ni maana unajua marafiki ndo waga masnitch mzee wangu.
Oh, bwanake yule mimi sijawahi kumuona hata mara moja.
Kitu kama hicho.
Sijawahi kumuona, labda nilimuona kwenye mitandao ya kijamii tu.
Kama hivyo.
Ndio.
Okay, hivi kwa upande ambao mlikuwa nao, mlikuwa na Lilian kwenye mahusiano hivi dalili zilikuwa zinajionesha au ilikuwa ni kitu ambacho hata mwenyewe hukutarajia?
Yaani itabidi vitu vingine tuwe tunaficha kuongea kwa sababu itakuwa ni aibu sasa kuviongea.
Kabisa. Kweli.
Wanawake wengi sana hapa kambini, hasa hasa hawa ambao kidogo wana majina, kidogo wamekutaniwa na jina, wana ubovu wao, tuseme udhaifu ambao hawatuishigi kwenye mahusiano na mtu yeyote yule.
Yeah. Kabisa. Forever.
Yani muda wote, kwa sababu wana udhaifu wao ambao hawezi akaweza kuishi na mwanaume mmoja.
Kitu kama hicho.
Wanaishi na wanaume wengi, afu yeye anakuwa kudanganya wewe. Wewe unamuona kabisa anadanganya, ngoja tu tuishi naye kwa kudanganyana.
Kabisa.
Unaona, kwa sababu hauwezi kunidanganya mimi mtu mzima sasa hivi.
Umeshaelewa?
Utanidanganya mwishowe na kuelewa. Sasa kipindi na kuelewa sitokuacha. Tutaishi vile vile ambavyo unataka wewe.
Kabisa.
Na mwisho wa siku mimi nitakuwa sasa nakutumia kama chombo changu cha usafiri.
Kama hivyo.
Ndo kama hivyo.
Okay.
Alafu yule mwingine anakutumia kama chombo cha usafiri, unakuja kujikuta mapenzi huyawezi tena, unaanza unakuwa kama vile unadanga.
Kitu kama hicho.
Ndo kama hivyo.
Okay, kwa sasa hivi hapa unajua katika maex zako ambao ushaikuwa nao ama tuseme katika wapenzi ambao ushaikuwa nao, unajua kuna maex hivi, tuseme mfano Ashanti akihitaji kurudiana wewe upo tayari? Yeah.
Ashanti kurudiana na mimi.
Yeah.
Mimi yote ambaye anaweza kahitaji kurudiana na mimi naweza nikapenda kurudiana naye, lakini je, anarudiana na mimi kwa malengo gani?
Okay. Kwa malengo gani?
Na kwa nini arudiane na mimi?
Kitu kama hicho.
Kwa nini asimfuate mtu mwingine?
Okay. Maana tunasikia kwamba Lilian Queen ameweza kwenda kuongea kwa mashosti, sijui kwa watu wengine kwamba hata kule akizaa sijui na nini mtoto wa kwanza atampanga Sadi. Si umesikia hiyo?
Sijaipata hiyo details.
Bado hujaipata. Kwa hiyo maana kwa sasa hivi hapa amesema kwamba huenda kwenye ndoa yake huenda asikawie, na akitaka tena kurudi kwako unaweza ukampokea na mtu ambaye alikuwa ameshaolewa.
Utakuwa ni ushenzi wa akili kwa sababu mimi nahisi Lilian ishatoka, ishakuwa nyumbani kwao.
Kabisa.
Ya ninavyopata taarifa, lakini sina uhakika. Ninapopata taarifa nahisi ishakuwa nyumbani kwao. Kwa hawezi akaweza kuishi sehemu yoyote ile kwa sababu ubovu wa akili, unaona bana.
Ameshajaribia.
Ndio.
Na maana angeishi kwa SADY BROWN ingekuwa ni unyama.
Ya, ingekuwa ni unyama sana. Yes, alikuwa ashaanza kuona dalili.
Kitu kama hicho. Yeah. Maana tuliona kabisa Valentine Day mtoko ulikuwa umefana sana nini, gharama kama zote.
Ya mtoko wa kishua sana, si unaelewa tena.
Yeah.
Mpaka mwenyewe amefurahi nini.
Kitu kama hicho.
Lakini tena siku ya Valentine Day sikutaka kuiweka tena public sana, nilianza kwa sababu kuna wrong ambayo ilikuwa ishaanza misunderstand mimi na yeye.
Yeah. Really kweli. Okay, unajua kabisa kwa wanawake hapa kutoka Nyarugusu, unajua ni wanawake ambao wameshapenda kujiingiza kwenye mambo ya majina majina sana. Kila mwanamke kwa sababu utasikia eti na brand na brand, brand yenyewe hajui maana yake. Hivi tuseme kwamba kwa hao wanawake ambao wote ushawahi kuwa nao, tuseme wote ni wanawake ambao wapo kwenye brand, tuseme kwanza Ashanti, Lilian, Leila, wote ni watu ambao tuseme usanii, uigizaji, sijui yani mambo ya brand brand ndo yao. Sasa hivi kwa nini unafikiriaje usije kutafuta penzi jipya ambalo litakuwa la mwanamke mwenyewe kujiheshimu, ambaye si mtu wa brand sana?
Ya, hiyo ni kweli, na mpaka ufike kusema hivyo sio eti kwamba sijawahi kufikiria hivyo, lakini nishawahi kufikiria sana. Sema je, nikimchukua mtu ambaye hana brandi, hana jina, hajawahi kufanya mishemishe zozote kama hizi za kwetu, atawezana na mimi kweli?
Okay. Kabisa. Kitu kama hicho.
Yaani bora nichukue yule ambaye anaweza akawezana na mimi. Kwa hiyo tukifanya mziki, yeye anajua huko anaenda kufanya mziki, anaenda kazini.
Kazini.
Labda hata kunisindikiza ataweza, lakini sasa huyo wa kanisa ataweza kweli?
Okay.
Ukienda hivi ukiposti picha nyumbani kwao wanaongea.
Wivu. Kitu kama hicho.
Anja maosa. Bino anji kona. Sasa vitu vingi.
Okay. Kwa maana kwa sasa hivi hapo unahitaji utafute mwingine ambaye yupo kwenye brand.
Ya, mi nikipenda saa hata kutafuta huyo ambao kidogo ni wa chini, nitampandisha tena na kwa juu, kwa sababu siwezi nikaishi kwenye mahusiano afu watu wakakosa kujua.
Okay. Kitu kama hicho.
Mimi nahisi star akiwa kwenye mahusiano lazima utajua, star akiwa bichi utajua, yani ndo kama hivyo.
Kitu kama hicho. Na kwa sasa hivi hapo unatafuta penzi jipya ambalo litakuwa la mtu mwingine ambaye yupo kwenye brand ama ambaye yupo kwenye brand na umpandishe kwenye brand.
Ndo kama hivyo, lakini pia kabla ya yote nitafanya kwanza kazi. Kazi ndo kwanza.
Hiyo ndio the first.
First ni kazi. Kwa sababu kuna kitu napenda nikirudishe hapa kambini.
Kitu kama hicho.
Kuna vitu vingi vimepotea baada ya mimi kukaa kimya. Inabidi sasa nivirudishe.
Okay, unajua katika kazi kwanza tuanze hapo hapo. Unajua wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wazimagi. Na tukisema kwamba wasanii ambao wazimagi, hii ni kitu ambacho kipo nafikiri hata mashabiki wanajua, ni kwamba mtu unaweza ukafanya kazi hata upotee baada ya miezi mingapi. Tena ukiachia kazi tena kuwa hiti. Wewe ni mmoja kati ya wasanii mmoja wapo. Hivi unaweza kutuambiaje kuhusiana na kazi, unajipangaje kuhusu 2025 mwezi wa hapa na mwezi wa 4 ambao tunakwenda kuingia?
Ya, amini kwamba mpaka nifike kuongea hivi kuhusiana na kazi, ina maana kwamba nimefanya vitu vingi hapo nyuma ambavyo watu wengi wamependa.
Okay.
Nikakuja nikakaa kimya kidogo, nikapoa kifupi.
Yeah.
Lakini umeongea vizuri hapo, katika wasanii ambao hawapoagi ni mimi.
Kweli kabisa.
Sifanya, yani utakuta hata sifanyi kazi, siposti hata chochote. Sasa hivi na miezi 6 siposti.
Really?
Miezi 6, lakini bado watu wananisikia na wanaendelea kumuona Sadi Brown.
Kitu kama hicho.
Itakuwa ni akili. Je, nikianza kazi, nikianza kuachia kazi itakuwaje?
Ndio itakuwa haja.
Unaona? Kwa hiyo kazi nimejipanga vya kutosha. Sasa ni muda wa kuachia mabomu tu, mabomu. Ndo kama hivyo. Mimi nikisema eti kwamba nifungue sasa ndo naingia really kwenye kazi. Nifungue sasa hivi.
Kabisa. Umu watu
Wengine tunafanya mziki kwa sababu mademu watupende hapo nje. Unaona?
kama hivyo ya.
Mimi nitatoa ngoma leo na unajitahidi vya kutosha na unafanya iti kweli, ili demu tu akupende.
Kabisa. Ili akupende.
Kumbe una mademu ambao unalenga ili mradi wakupende. Kwa hiyo si hatufanyi kazi kwa sababu ya hivyo.
Yeah.
Tunafanya kazi, tunachukulia kazi kwa malengo kama ndo chakula chetu sasa hivi.
Malengo.
Tukikosa kufanya kazi hatutokula hapa nyumbani.
Kitu kama hicho.
Kwa ndo kama hivyo.
Kama hivyo. Okay bana, kitu ambacho kipo skendo ambacho ni gumzo kwa sasa hivi ni kuhusiana na kijana wetu ambaye anaitwa Bellamy Muka kutimba kambini, na wengi unajua wameweza comment mengi kwamba oh, sijui wamechukizwa, wengi wamesema kwamba eti kwamba ni amekuja kuharibu brand yake. Ya sasa sijui kiupande wako wewe kama msanii mwenzake unaweza kuwa nini la kuongea ama umejisikiaje kwanza kutimba hapa camp?
Kwanza pia kufika hapa kambini ni jambo jema, lakini bado naendelea kujisikia vibaya kwa sababu bado hatujaonesha umoja wa wasanii wa kambini.
Okay.
Mimi nakumbuka kipindi fulani tuliwahi kwenda Kongo kufanya show, tulifika Uvira ambao alitupokea ni kina Bellamy Muka.
Kama hivyo. Kabisa. Kweli.
Na kina Sadi Baba. Sasa nashangaa ashafika hapa kama ana siku ngapi hivi, sijasikia kikao chochote cha wasanii kuhusiana na hilo swala.
Kweli.
Ina maana kwamba bado upendo haujakuwepo. Hatutofika mbali tukiendelea na mwaka kama huo. Alafu pia cha kufanya tu, mimi natangaza kwamba katika siku hizi hapa kama atakuwa bado yupo, itabidi niende kumwangalia ili kumkaribisha zaidi, au kufanyika event moja hivi ya kuashiria kwamba tumempokea mgeni kutoka Kongo kuja hapa ili aone kabisa wasanii wa kambini wana ushirikiano, unaona.
Kama hivyo.
Kwa ndo kama hivyo.
Yeah.
Yeah.
Kwa sasa hivi hapo unajua kuna njia nyingi sana za watu kuweza kutoboa na watu kuweza kufahamika, lakini jamaa yetu ameweza kufahamika kwa njia nyingine tofauti ambayo tumeijua sisi, ambayo ilikuwa ni miziki, yani nyimbo zetu za kiasili sana, hizo ngoma ngoma nini ndo ziliweza kumtoa zaidi sana. Ameweza kuja hapa na angehitaji tuseme mfano ajitokeze msanii mmoja kuweza kufanya naye kazi. Hivi unahisi ni msanii gani ambaye anaweza kujitokeza ambaye anaweza kuweza na melody kama zile?
Ya, ukifanya naye kazi sio lazima ufanye naye ngoma ya asili.
Kabisa.
Kwa sababu kwanza yeye mwenyewe Bellamy Muka anafanya sasa hivi hadi Bongo Flava, ngoma za kizungu anazifanya.
Kabisa.
Kwa hiyo sio hadi mfanye vile vitu, tafuteni hit song ni basi. Oh, lakini sijasikia tetesi ya msanii yoyote hapa kuhitaji collab naye.
Kitu kama hicho.
Sijasikia.
Okay.
Labda watu waanze kufikiria sasa hivi ya kwamba ninachosisitiza kwanza apokelewe kama mgeni, unaona.
Kama hivyo.
Kwa nini mgeni afike mwenyeji abaki kimya? Anakaa anamvimbia mgeni.
Inakuwa sio poa.
Sio poa.
Kitu kama hicho. Okay, vipi kuhusiana na mashabiki zake ambao wanasema kwamba amekuja kushusha brand na amekuja yani kutafuta fomu ndo anaweza kusema, na wengine kwamba eti amekimbia vita. Kiupande wako wewe kama msanii mwenzake una neno gani?
Hiyo kauli nishaisikia ya kusema eti amekuja kutafuta fomu.
Yeah.
Yaani hilo swala kwa Bellamy Muka siwezi nikamtetea sana, sijui ambacho kipo moyoni mwake, lakini hilo swala kwake ni uongo.
Kabisa.
Unaona? Kwa sababu kwanza yeye ana hela. Unaona?
Yeah. Yupo sawa.
Hivi ushawahi kusikia msanii ambaye anakosa hela kweli?
Hamna kabisa yani.
Aha. Kwa lazima Amekuja hapa kwa malengo tofauti tofauti.
Kabisa.
Ndio hivyo. Amekuja kuiona familia.
Kitu hiyo ni kweli kabisa.
Yeye alikwambia kwamba alizaliwa humu humu. Ina maana kwamba ana familia humu. Yeah, ndo kama kwa hiyo tuache kuongea maneno ambao hata mtoto mdogo aweze akaongea. Ina maana kwamba mnazidi kutengeneza mazingira ya watu wakuwe wanaonekana wabaya. Tutazidi kuwaambia vitu kama hivyo, ina maana kwamba mnatengeneza chachu ambazo hazitokuwa na maana yoyote ile. Unaona?
Kitu kama hicho si
Kwa wa kuongea waache waendelee kuongea kwa sababu nahisi akili bado ni za kitoto.
kweli
Yeah, ndo kama hivyo. Mtu mzima anaweza kaangalia na anajua eti huyu mtu anafuata kitu fulani na hivi na hivi. Ndo kama hivyo.
kabisa.
Mtu ambaye anaweza kafanya tu siku chache, unaweza ukahisi vipi eti anakuja kutafuta fomu?
Kweli kama hivyo si ndio hivyo, na wasanii ni wengi
Kwa nini akimbie vita? Kule Kongo hakuna watu. Wapo hawajakimbia vita. Kwanza Bellamy Muka siku hizi anaishi Burundi.
kweli kabisa, inafahamika
Sasa Kongo haingii huku, amekuja kuangalia familia. Kwa ndo kama hivyo, siwezi nikamsemea sana, yeye mwenyewe ataongea tu.
kitu kama hicho kweli.
Yeah.
Eh bana, hiyo SADY BROWN anakuambia kwamba kwa wewe ambaye ni shabiki yake ambaye anakwenda kuharibu jina na kusema kwamba eti amekuja kutafuta form sijui na nini bana, huo ni uongo, na hiyo inafahamika kweli kwamba Bellamy ni mtu ambaye ana brand yake na mwenye jina lake. Kwanza ni mtu ambaye ana maokoto yake, kitu kama hicho nafikiri wengi wanafahamu. Cause kwa nini aje hapa na atafute kitu kama hicho? Cause hizo kauli kidogo tungewaomba mashabiki acheni, kwa kuwa ni kitu ambacho kina disappoint mioyo ya watu wengine. Okay, hivi kufuatana na kazi ambayo unakwenda kuziachia mwaka huu hapa hivi, tungetegemea EP au collaboration kali kali mzee?
Kwa sasa hivi naanza kwanza na kazi zangu self, kwa sababu niwaoneshe kwamba kuna watu wengine, afu mimi hicho kitu ndo nachukiaga sana.
Kweli
Kuna wasanii wengine, nisiseme watu wa bure bure, wasanii wengine wanasikia kwamba SADY BROWN azimagi, wanakuwa nakwambia kwamba anakuwa anafanya collab nyingi.
wasanii
Mimi na collab mbili tu brother.
kweli na Pibo kabisa
Unaona? Ya Diki na Happy Boy. Kwa hiyo sidhani kama kuna nyingine. Lakini nataka nianze kazi zangu peke yangu, nifanye kazi zangu peke yangu hapa mwanzo ili ujue kabisa nina nguvu kukuzidi.
kweli
Unaona? Nina nguvu ya kupambana hadi nikufikie, hadi nikupite pia.
kabisa,
Oh, nikiwa nishakuwa fresh sasa, nimekuwa juu, nitawashirikisha sasa.
kitu kama hicho si
Wasanii wengi hapa kwetu kambini ambao wanajua kazi, wanajitahidi vya kutosha, na pia kuna vitu ambavyo natakiwa nifanye siku hizi, ni vitu vingi sana vya hawa wasanii ambao wanakuja kuja wanakosa kuwainua, unaona?
kweli, yani
Na ni wengi sana watatusaidia hapo mbele, wanakosa kuwainua, unaona?
kwa kuwainua,
Na ma legend kama legend ndo kazi ya ma legend hiyo. Sasa wanaanza kufikiria tena mimi ambao bado kidogo nimetoka kwenye hizo hazi zao madogo ndo nianze kuwainua, sio vizuri.
kuinua watu tena ndio wainue
Ma legend kama legend ndo kuinua watu, lakini mimi nasema nitafanya hiyo kazi.
kitu kama hicho,
Unaona? Kuna watu wasanii wengi wadogo wadogo wanaimba sana, unaona? Na wana mbinu nyingi sana, ila kupewa nafasi hawajapewa.
hawajapewa
Anatakiwa wafundishwe kazi ni hivi ni hivi ili mradi waje kusikika vizuri. Asante kwa hiyo.
kitu kama hicho.
Yeah.
Okay, unajua hapa kamili kuna madogo fulani ambao wanazingua sana, ambao wanasumbua sana kila mtaa wanasikika, ambao ni Vibration Music. Hivi umeshaweza kuwasikia?
Ya, mimi nawajua vizuri.
Wewe kama mtu ambaye umetangulia kwenye kazi hapa mbele yao na unaelewa kabisa changamoto na njia zenye miba na njia ambazo ni nyoofu kabisa, hivi unaweza ukaonekana kuambia kwa wale mashabiki zao na wenyewe wanaokutazama kwa sasa hivi?
Wenyewe tu kama ni Vibration na mashabiki zao waendelee kupambana. Vibration mimi sijawatangulia kwenye game.
Kweli wametangulia wenyewe
Wamenitangulia wenyewe. Kwa sababu nahisi kuna kipindi nilikuwa naenda kufanyaga kazi kule kwao studioni kule kwa Spy, nilikuwa nawakutaga wanafanya masonge masonge kweli, lakini kwamba walikuwa hawajapata nafasi ya kutoka.
kabisa
Sasa hivi sasa ndio wamepata nafasi ya kutoka.
kabisa
Washukuru Mungu kwa hilo na wazidi kufocus, maana muziki hapa kwetu ni mgumu sana.
kabisa.
Ndo kama hivyo brother.
Okay, bana, kwa mashabiki zako na mashabiki wa B Mamba TV Today unaweza kuonekana kuambia kwa siku ya leo?
Nawapenda sana brother. Nawapenda sana wa B Mamba, nawapenda sana mashabiki zangu. Na pia kwa mashabiki zangu ndo niongelee kabisa, kwa sababu mashabiki zangu ndo ambao wananifuatilia. Unaona, wanasikiaga kwamba ninaongea vitu wanakuwa wanachukulia kwa ubaya.
Inaelewa
Hapana, mimi naongea kwa sababu gani? Kuna vitu vingine vinakuwa kama chachu hapa kwetu, unaona.
kabisa
Vinakuwa vinatengenezwa ili sisi tuonekane wabaya, unaona.
kweli,
Watu wanatengeneza vitu tuonekane wabaya, kumbe wenyewe ndo wabaya. Kwa hiyo tutazidi kuboresha hayo maswala ili mradi tuonekane wazuri kama tulivyo mioni mwetu. Asante sana, wapenda sana mashabiki zangu.
kitu kama hicho sio?
Yeah.
Okay, bana, ni SADY BROWN ambaye tulikuwa naye hapa, na usisahau kwamba hii hapa ni B Mamba TV, na kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, fanya kusubscribe, like, comment na kushare. Tunakusihi sana kuweza kusubscribe channel yetu hiyo hapo, au sio? Ni Kevo Mr. Content on this one is a super presenter behind the camera ni Mchina Mosi, na tukutane for the next time for the next content. Ciao.